أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Ziara ya kutembelea madrasa zote zilizopo katika jimbo la Gando yenye lengo la kusikiliza na kutatua changamoto za madrasa hizo, bila kusahau changamoto za wanafunzi na walimu wa madrasa. Mbunge wa jimbo la Gando Salim Musa Omar ameendelea na utaratibu wake wa kila mwaka wa kutembelea, kusikiliza na kutatua changamoto za madrasa katika jimbo lake, ikiwemo Madrasa Juhudia Islamia, Madrasa Anwar Quran, Madrasa Nadhafa na Madrasa Takwa.
Mpigeni makofi hebu. Kapendeza hajapendeza? Mashaallah. Haya, hii unaivaa siku ya mashindano ya Qur'ani ile ama ile ulioipiga hapa, lakini kifungo si kama kitakufanya utoe sauti hichi. Ama wewe kimekukaba kweli. Haya. Kakae kitako. Jamani, ukapendeza hajapendeza? Basi haya, mpeni ile haki yake. Umependeza? Eti huyu kapendeza hajapendeza? Mpigieni makofi basi. Hii kaiweke kesho.
Ziara hiyo ilianza Mgogoni, ambapo baada ya kusikiliza changamoto kutoka kwa walimu na wanafunzi wa madrasa zote mbili zilizopo katika shehia ya Mgogoni, ameweza kutatua baadhi ya changamoto zilizotajwa zikiwemo ujenzi na ukarabati wa madrasa hizo, upungufu wa vitabu vya kufundishia na sare za wanafunzi, huku akihimiza wanafunzi hao kukisoma kwa bidii kitabu cha Mwenyezi Mungu na kuhifadhi vifuani Quran tukufu.
Hapa niko katika shehia ya Mgogoni katika kijiji cha Kwale Gongo. Niko Kwale Gongo wenyewe katika kitovu kabisa cha Kwale Gongo. Leo nimesema niamkie huku kuja kusalimiana na ndugu zangu wa madrasa mbili, moja ile pale iliyojengwa na Istikama na hii nyingine ya wanakijiji, kuzungumza nao katika kuwatia morali kusoma Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani, kwa sababu mara kwa mara nilikuwa na dhamini mashindano ya Qur'ani kila Ramadhani, lakini nikaona ili kuweza kuongeza morali ya wanafunzi, morali ya walimu, morali ya wazee, niweze kupita kabla ya mashindani kuweza angalau na mimi kutia wangu mkono katika kuhamasisha watoto wahifadhi kitabu kitakatifu cha Qur'ani. Kwa hiyo leo tumepita tukasabahiana, tumekubaliana na watoto na wameniahidi kwamba mpaka kumaliza nafasi yangu ya ubunge itakuwa Kwale Gongo kuna wanafunzi wengi sana walio na juzuu 30 ndani ya vifua vyao. Na mimi nimewaahidi kwamba kwa pale nitakapoweza mimi mwenyewe binafsi mfuko wangu, lakini pia kwa marafiki zangu wenye uwezo, basi nitahakikisha inshallah kwa yale niliyoyaahidi kama uboreshaji wa madrasa, utengenezaji wa vyoo, basi nitakamilisha inshallah kwa muda mfupi, ili watoto wetu hawa wapate urithi huu ambao ni wa kinyonge. Sisi wanyonge hatuna uwezo, hatuna mali za kurithi isipokuwa ni hazina ya elimu. Tuna walimu wengi, tuna vijana wengi, wazee wetu wanapenda dini. Kwa hiyo hazina iliyopo ni kuhakikisha kwamba tunawapa vijana Qur'ani ili iweze kwenda kusaidia wao na sisi huko yaumul qiyama inshallah. Na mimi kama mbunge niko tayari katika kuhakikisha kwamba Na kuwa chachu ya maendeleo ya tahfidhi al-Qur'ani ndani ya jimbo langu.
Ziara iliendelea kwa siku ya pili katika madrasa kadhaa zilizopo katika shehia ya Ukunjwi, ambapo ametatua baadhi ya changamoto na kuwataka wale wote wenye uwezo wa kuunga mkono kusaidia maendeleo ya madrasa katika jimbo hilo waweze kujitokeza.
Kila mmoja ajiandae kunisomea angalau aya 10. Sawa? Bismillahirrahmanirrahim. Jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu akutie kila laheri wewe na wazazi wako. Juzu ngapi? Juzu ngapi? 4. Mashaallah, mpigeni makofi. Kwa sababu naona bado mdogo mashallah, alafu ana juzu 4. Haya, msahafu nakupa mama uwe. Nakupa huu msahafu wa dhahabu. Sawa? Tofauti na ile. Nenda ukasome vizuri Qur'ani. Qur'ani ukisoma vizuri utaingia peponi wewe na wazazi wako. Umenisikia? Uhifadhi, uache kuangalia Ertugrul. Sawa? Ertugrul Bey, sio Osman Bey, hawanaishwe. Ashika. Nikiwa kama miongoni mwa walezi ndani ya jamii yangu, tahakikisha kwamba madrasa hii italipa na zile juhudi ambazo watu wameziweka hapa nguvu zao pamoja na za kwetu, kwa sababu vitendea kazi vingi hapa tulitoa sisi matofali yote, lakini wao wamekuja kutumalizia na wazee wetu wameshiriki sana katika kujenga madrasa hii. Lakini pia leo tumekuja mahsusi kwa ajili ya ugawaji wa kanzu kwa vijana wetu waonekane wako nadhifu, pamoja na kofia na mashafu, ili wapate kukihifadhi kitabu kitakatifu cha Qur'ani katika mioyo yao, makusudi mazima ya kuweza kujenga jamii iliyo bora yenye kumtambua Mwenyezi Mungu, na hatimaye kesho yaumul qiyama tuende tukiulizwa na sisi tulitumia vipi nafasi zetu katika kuwalea watoto wetu, na tuwe na la kujibu inshallah. Kwa hiyo hapa ni Buyuni, na baada ya kutoka Magogoni, Gando Magogoni jana tumehamia hapa, na inshallah kituo kinachofuata itakuwa ni Minyenyeni, lakini tukitoka Minyenyeni tutaelekea Ukunji, tukitoka Ukunji tutaelekea Chozi, mpaka kuhakikisha madrasa zote tumezimaliza. Lakini isisahaulike kwamba mwanzo tulianzia Kwale Gongo katika madrasa mbili, na leo hizi madrasa mbili za Buyuni pamoja na Raha tumezifikia. Kapendeza kapendeza wewe. Mbona hamjampigia makofi? Wewe unahifadhi Qur'an? Uko sura ngapi? Sura gani? Sura Dhariyat. Asante. Huu uchukue uhifadhi. Ukianza kuhifadhi ndio msahafu wako. Sawa? Mashaallah. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, tumekuja hapa katika al-Madrasa Tahfidh al-Qur'ani Gando Magogoni, na madrasa hii tumepitia watu wengi sana katika kiambo chetu cha Gando hichi, wakati tuko wadogo tunasoma, tumehifadhi Qur'ani, tumesomeshwa ahkami hapa pamoja na sokoni kwa Mwalimu Rashid.
Tahfidhi.
Na leo hivi nikiwa kama mbunge, kama kaka wa kitaa hichi, nimesema nije nitembelee hapa na wadogo zangu, wanangu wengine, kuna wengine na wazaa. Kwa kweli kama mnavyoona amependeza, lakini tunaomba inshallah kwa wale wenye uwezo, wanasiasa, wafanya biashara wajitokeze ili kuweza kuunga juhudi hizi za kuwalea watoto wetu katika hali ya tarbiyatul Islamia. Walimu wako katika hali mbaya, lakini ukiangalia hata madrasa zetu sio rafiki. Madrasa hii imejengwa toka mimi nasoma chuoni. Ni muda sasa wa kuweza kubadilisha mazingira, tusitengeneze tu maskuli, mavyuo vikuu. Nadhani hata hapa kuna machangamoto hata ya vyoo, lakini pia tutanue, tuongeze na banda moja na kuweza kutengeneza mazingira safi, kwa sababu watoto wanakuja mpaka alfajiri hapa.
Walimu wa madrasa hizo nao wameelezea namna ambavyo utaratibu wa mbunge huyo unavyosaidia madrasa zao na zingine katika jimbo hilo.
Kwa hakika leo tumefurahi sana kwa mafanikio ambayo tumeyapata kutoka kwa mbunge. Amekuja kutembelea na kuangalia shida zetu, lakini vile vile mwisho katupa mambo yaliokuwa ni makubwa. Wanafunzi wote wamevishwa kanzu, ahadi kubwa, mambo yote tuliyotarajia katuahidi atatutekelezea. Kwa hiyo tunampa hongera sana, Allah ambariki, amwafikishe katika miaka yote ambayo inakuja, amjalie awe mbunge mpaka kufa kwake. Lakini mafanikio haya siwe ni mwisho, bali iwe ni endelevu kuanzia hapa mpaka pale ambapo tutafikia zaidi. Sote tufe, Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ameturidhia.
Pia tunashukuru kwa zawadi alizotoa, kwa sababu ilikuwa ni fikra zetu kubwa kutokana na madrasa zetu zilivyokuwa hali duni, hali ngumu, hali za kimaisha, wazee wameshindwa kununua kanzu, sare ya kanzu imekuwa ni swala gumu. Lakini pia aweze kutusukuma katika swala letu la madrasa. Kama unavyoiona madrasa yetu, hali yetu si mzuri. Tunataka madrasa za kisasa ambazo kwa zinamfanya pia mwanafunzi naye kujenga hamu ya kutaka kusoma. Kwa hiyo tunashukuru sana ujio wa Mheshimiwa mbunge.
Na inshallah tunamwombea dua kila la kheri, inshallah ampe kheri, ampe umri mrefu, inshallah aendeleze katika masuala yake ya uongozi Vizuri, kila penye tatizo Mungu amkwamue na amuongeze katika masuala yake haya inshallah.
Mbunge huyo ameahidi kuzifikia madrasa zote zilizopo katika jimbo la Gando na kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili madrasa hizo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.